Kwanza Coy, hongera sana kwa hili ambalo pia umetuonyesha.
Shukran sana.
Okay.
Yeah, shukran, nashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Sasa tuambie kuhusiana na picha ambayo pia tumeiona kwenye Instagram pale. Ni safari imekuwa ni ndefu kidogo. Vijana wanapambana mjini hawajaweza kufikia mafanikio ambayo pia umetuonyesha. Tuambie safari kwanza ilikuwaje?
Well, ni safari ndefu ambayo yawezekana sio ndefu sana. Kuna watu wana safari ndefu zaidi ya hizi tunazoziongea sisi. Lakini kimsingi nikijitazama mimi mwenyewe naona ni safari ndefu ambayo imekuwa na vitu vingi ndani yake. Imekuwa na uvumilivu wa hali ya juu, imekuwa na subira ya hali ya juu, imekuwa na kuna mambo mengi sana unakuwa unapitia kwenye safari ya kufanya chochote kifanikiwe. Kwa mpaka tunafikia hatua ya kufanya interview kwenye jengo hili ni safari ambayo kiukweli tusipomtaja Mungu tunakosea. Ni Mungu tu ndiye ametufikisha hatua ya kusema sasa, na hata na watu wanaotujua, watu wanaotuona waweze kuangalia kwa jambo fulani ambako tunaweza kaa tumetufanikisha kufanya. Ni jambo kubwa kwetu, ni jambo kubwa kama vijana, ni jambo kubwa kama ni motivation. Mimi kwangu personally ni motivation kubwa sana kwangu. Inanipa picha ya naweza nikaenda wapi, nikafika wapi na naweza nini nikakifanya pasipokuwa na kizuizi chochote. Yes.
Sawa. Hongera kwanza kutoka kwangu binafsi, inspiration imekuwa ni kubwa sana, lakini nimeona kuna comments za watu wakiwa na hoji, Coy amejenga nyumba kubwa sana, naishi hapo na nini. Tuambie dhumuni la hii nyumba ni kuishi wewe kama wewe au pengine ni mwendelezo biashara fulani ambayo unataka kuifanya, kupangisha au kuuza pia?
Kama umekaa na mimi, Eric ni mtu ambaye tunaongea sana. Na washikaji wengine tunaongea sana, tunapiga story nyingi sana. Nimekuwa ni mtu ambaye na insist sana kwenye biashara. Na ninavyo insist kwenye biashara simaanishi biashara fulani. Namaanisha biashara yoyote ambayo upo kwenye uwezo wa kuifanya. Nyingine hata huna uwezo, unaweza ukajifunza kuzifanya. Kuna biashara ambazo tunajifunza, kuna biashara ambazo tumeshaanza kuzifanya na tuna uwezo nazo. Sasa biashara ambayo tunaiongelea hapa, swala hilo la kwamba na nimejenga nyumba kwa ajili ya kuishi, nimeona hata mimi hizo comment watu wakiwa wanasema, mwanangu bonge hongera sana, na wengi wananipa hongera wakiwa wanaamini ni nyumba ya kuishi. Wengine hata ingekuwa biashara inawezekana wasingenipa, ningetangaza kwamba ni biashara wasingenipa pongezi. Lakini kimsingi naomba niwajulishe Watanzania, mimi sijajenga nyumba ya kuishi. Nipo hapa bado napambana kufanya biashara, bado natafuta cash flow nzuri ambayo itaniwezesha mimi kujenga sehemu ambayo nitaishi. Sasa ukiangalia hii nyumba, gharama yake na maisha yangu ni vitu viwili tofauti. Kibiashara ni very okay, lakini kikuishi nina maana siwezi mimi kuchukua hela yote ambayo nimetumia kwenye nyumba hii nikaizika chini, alafu nikarudi tena kuishi hapo, nikaamua nikawa sasa naanza kupambana kutafuta vitu vingine. Kwa hapa nimejenga nikiwa na malengo ya kibiashara kabisa. Kwa hiyo hizi ni luxury apartments ambazo zitakuwa zinauzwa. Lengo ni kuhakikisha naweza kutoka tu kwenye kuwa mchekeshaji. Nimekuwa inspired sana na wachekeshaji wa Nigeria. Ukimtafuta mtu kama Bovi ni real estate agent mkubwa sana. Lakini hawa wenzetu tunapendaga kuwatolea mfano kwenye mafanikio yao tu. Lakini tukijifunza kwenye mafanikio yao, yawezekana huku ndani tusionekane kama tunafanya kitu cha msingi. Lakini baadaye tukifanikisha na sisi tutatolewa mfano. Kuna watu watatolea mfano kwamba bwana unaona Coy ni mchekeshaji lakini ameweza kuwa pia na real estate company, ameweza kuwa na biashara ya usafirishaji na vinginevyo vingi. Kwa hapa nimeingia kwenye biashara ya real estate ambayo lengo la real estate ambayo naifanya mimi ni kutafuta plots, kudevelop na kusell.
Sawa.
Sorry, Ricky. Harmonize juzi kati alifanya press akazungumza baadhi ya vitu na akadai kwamba biashara nyingi za mastaa asilimia kubwa zina share. Labda pengine kwa mtu mwingine anaweza kaona kwenye mitandao hii interview kwa sababu umesema unafanya biashara, labda kuna mkono wa mtu labda pengine huku nyuma.
Sasa kuna dormant shares na active, eh? Kama kweli anayezungumza kuhusu share anaelewa maana ya shares, kuna watu wanakuwa dormant na kuna watu wanakuwa active shares, eh? Shareholders. Sasa kabla hatujazungumzia habari ya kwenye share, ni kwamba kama kungekuwa kuna mtu yeyote ambaye anatakiwa anahusika kwenye jambo hili, it's either anataka kuwa kujificha au kuonekana, bado mimi ningemu acknowledge. Niwe tu mkweli. Ningemu acknowledge kwa sababu mimi naamini hata hapa nilipo bado nahitaji watu wanishike mkono. Bado nahitaji watu wawe wa invest kwangu. Cha msingi ni kwamba nataka nionyeshe kwanza potential. Nionyeshe naweza, ili hata mtu anapokuja akakwambia Coy, mimi naona hiyo biashara yako ya real estate we can go even further than that.
kuzidi hicho unachokifanya. Tunaweza tukaweka hela nyingi tukaenda tukafanya kwa ukubwa zaidi. Tukaenda tukajenga Dubai, tukajenga nchi za watu huko, si ndio eh? Ehe, sasa kabla tujafikia huko lazima sisi tuchukue hatua, tufanye, watu waone moyo wetu, juhudi zetu, jitihada zetu, ili wanapokuja kuweka hela zao wawe na imani na sisi. Ni very positive watu kuweka shares, kuinvest kwa vijana ambao wana potential. Ndio maana hata hao watu tunaosema jamaa kawekewa hela, hamna anayeweka hela kwa mjinga. Hamna anayeamka asubuhi akasema fulani mimi huwa natamani tu nimpe bilioni 5 alafu nionekane nina share naye. Nina share kwenye nini? Lazima tuangalie kwanza, tufanye business analysis ya hicho kitu tunaenda kushare, then afterwards tunapoweka hela tunaweka hela kwa mahesabu kwamba hapa tunaweza tuka make profit. Kwa hiyo kwa sasa hamna shareholder yoyote.
Okay. Sawa, niliona comment moja kupitia ile post yako. Asema shabiki akapita ka comment kwamba hapa Madogo lazima kesho apandishe hela ya show. Bosi ameonyesha mafanikio yake makubwa, Madogo lazima wagomee show inayofuata walipe mara tatu zaidi ya hapo. Chini pale ukamjibu, hata wao wanaponunua magari mimi huwa naumia hivyo hivyo. Umeelewa? Yaani it's like wewe mwenyewe pengine mafanikio ambayo anaonyesha Madogo kwenye mitandao na yeye kwa upande wako pengine kuna namna fulani kibinadamu kama inakunyong'onyesha, lakini behind wewe upo na malengo nayo, malengo ya kufanya jambo fulani. Tueleze kidogo kuhusiana na hili.
Kujibu hiyo comment kwanza, kucorrect hapo, kusema naumia. Alisema nawaza Madogo wanaofanya kazi na wao wanajisikiaje. Na mimi nikamjibu hivi, nawaza huo wakinunua magari mimi najisikiaje. Lengo ilikuwa ni kujibu tu ile comment, but I have nothing personal with comedians ambao nafanya nao kazi. Kwanza niwaambie tu kitu. Tangu nianze kufanya kazi na comedians, kila aliyefanikiwa amekuwa inspiration kwangu. Kwa sababu mafanikio ya comedians huwa nasisitiza sana, hayatokani na platform ya Cheka Tu peke yake. Yanatokana na stakeholders wengine wa kwenye comedy na entertainment industry. Ukiangalia comedians wa Cheka Tu wanaongoza kwa kuwa na endorsements, wanaongoza kwa kufanya kazi na wafanyabiashara wengine. Sasa kwa nini mimi niumie kwa sababu ya juhudi ya comedian ambaye naona kabisa anajituma ili aweze kufanikisha kitu? Kwa cha kwanza kabisa natoa nafasi nikiwa natamani sana wafanikiwe. Kwa wakifanikiwa kwangu inakuwa inspiration kubwa, lakini pia inakuwa ni motivation ya kwamba niendelee kufanya ili jambo linawezekana na vijana wanaweza wakafanikiwa kupitia hili jambo nalolifanya. Aya, mimi kuja kuonesha hapa hii biashara ninayofanya. Jamani, kwa miaka yote ambayo nimefanya mimi comedy, kuna siku nilikuwa nimekaa na mtu akaniambia, yani we jamaa we jamaa katika maboya wewe maboya sana. Unawasaidia vijana wanaenda wanafanya kazi huko, una mkataba nao, wanakuletea hata percent. Unawasaidia vijana wanaenda wanafanya kazi huko, hela zote wanaingiza mfukoni, alafu unabaki tu hapa tunakuonaga na gari lako la papo. Hujawahi badilisha, hujawahi nini? Sasa mtu anayeongea hivyo yawezekana anaongea kwa nia nzuri kabisa, anakuonea huruma, anatamani ufanikiwe, anatamani uonekane umetengeneza kitu. Lakini kwa bahati nzuri sana mimi unayeniambia hivyo nina malengo madhubuti kabisa ya maisha yangu, ambaye haya malengo yako very personal, hayahusiani na comedian, hayahusiani na mtu yoyote anayenizunguka. Kwa nikifanya kumuonesha mtu, kimsingi nitafeli. Kwa mimi mpaka nafika hatua ya kufanya hivi, sio kwamba kuonesha kwanza comedians kwamba mimi nina mafanikio zaidi yao au mimi naweza kufanya vitu vikubwa zaidi yao, hapana. Hii nimeonesha kwa sababu ni biashara. Nimesema ingekuwa nyumba yangu ya kulala, ya kuishi mimi, nisingeonesha kabisa. Kwa hiyo comedians wao wenyewe kama wako very positive na mimi, kama mimi nilivyo positive na wao, hii inatakiwa iwe motivation kwao kwamba si magari tu, kuna kitu tunaweza tukafanya pia. Alafu magari sio issue, sio mbaya. Yaani watu kumiliki magari sio mbaya, lakini mtu anaangalia kwa level ya uchumi alionayo ni nini anaweza akakifanya. Sometime unaridhisha moyo wako tu, alafu unabaki unasema mimi nimesharidhisha moyo wangu, inatosha. Sio lazima tuwaridhishe kila mtu. Yaani wewe sio lazima umuoneshe kila mtu kwamba unaweza kujenga, uonekane kijana proper, kijana ambaye anajiheshimu, anajielewa. Si kweli. Sometimes ridhisha moyo wako, furahi, maisha yaendelee.
Kwa mtu ambaye anahitaji labda kwenye biashara yako, hujatueleza utaratibu ukoje?
Kwa mtu ambaye anahitaji hizi apartment tunaziuza kwa hela ya Kitanzania, hela ambayo ni sawa kabisa ambayo Mtanzania anaweza aka afford. Lengo la kuziuza mapema hii ni kwa sababu katika ujenzi hapa tuna phase ya mwisho ya finishing. Hii phase ya kwanza ilikuwa ya kunyanyua hii ground, kuweka hivi, kuweka hizi foundation na kuweka kila kitu kae sawa, lakini phase inayofuata hapo ya finishing ni phase ambayo tunaamini kuna mtu anaweza akaona apartments akazipenda akanunua mapema.
ana bei yake ambayo ni reasonable. Lakini kuna mtu anaweza akaziona hizi apartment akasubiria ziishe kabisa mpaka kwenye finishing, naye ana bei yake. Kwa lengo la kutangaza mapema hii, kuna watu wananiambia umepost hapo ndo hautamalizia kabisa, unawajua wabongo kwa macho. Hapo sasa hivi kuna mambo kibao yataendelea, au malizii hiyo. Sisi tuna plans ambazo tumeshaziweka ya kumalizia kabisa apartment yetu, na maana kwamba alafu hapa tuko na block mbili. Hii ni block A, kuna block B hapa. Kama mmeona mafundi hapa wanaandaa msingi, kuna block B. Kwa hiyo zitakuwa mbili kwenye compound hii hapa, na tunaziita ni Sunset Residence. Lengo la kuziita sunset ni kwa sababu ukipanda kule juu lazima utaliona jua likiwa linazama. Kuna view moja nzuri sana, the best. Kwa kwenye swala la prices nadhani tuta communicate hapa hapa ili watu wajue prices ambazo wanaweza kuzipata kwenye pre-order na after finishing.
Sawa.
Yeah.
Hichi ambacho tunakiona leo ni matokeo ya muda gani? Yaani umetumia muda gani kuhakikisha hii inasimama hapa?
Swali zuri sana. Swali zuri sana. E bwana, nimetumia miaka.
Okay.
Wala si mwaka wala si miezi, nimetumia miaka.
Okay.
Nimetumia miaka. Julius sijui yuko wapi ile engineer yangu. Julius anajua nimetumia karibia miaka kama sio kama huu kuna miezi hapa tukimaliza na kutimia mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Ehe. Ndo kunyanyua hii moja ambayo nayo ndo imefika hapa ujue haijamalizika.
Sambamba na hayo, okay, sambamba na hayo tuna muda gani ambapo sasa hivi unasema kuna pre-sale by the way. Mtu anaweza kununua sasa hivi. Mtu anajiuliza muda gani itakuwa tayari?
Baada ya nadhani mwezi wa 12 tarehe 31 tuna jengo A litakuwa limeisha kamili. Mwezi wa 6 tarehe ya mwisho wa mwezi wa 6 mwakani jengo B litakuwa linaisha. Kwa hiyo unaweza ukanunua hata jengo B kwa sababu umeona structure ya jengo A.
Okay.
Ehe, kwa hiyo jengo A linaisha tarehe 31 mwezi wa 6, mwezi wa 12, ambapo bwana engineer tutamkaba. Mimi kila saa narudia hii kauli, tutamkaba kwa sababu yeye ndo amenihakikishia. Nilikuwa siwezi kutoa majibu bila yeye. Kaniambia bwana, hapa iko ni Mbezi Beach Salasala. Salasala, ukiachana na lami ukiingia kushoto kidogo tu ukikunja hii lami ya Salasala ambayo inaenda mpaka Salasala mwisho wa lami ile. Sasa mwanzoni tu hapo ukikunja kwenye hii lami ukiingia, kuna kushoto hapa hapa panaitwaje sijui hapa katikati hapa kuna jina.
Tunasikia jirani yako Harmonize.
Jirani kwa Harmonize. Harmonize unajua ni msanii mkubwa, kwa hiyo ni rahisi sana kuna nini. Kwa Harmonize pembe kulia kwa upande wa kwa Harmonize pembeni.
Sawa, mimi nimalize.
Kwa hiyo presale ya jengo block A na hata block B itakuwa ni hivyo hivyo presale yake. Itakuwa ni dola 125,000 kwa kununua hii apartment katika bei ya presale itakuwa ni dola 125,000. Alafu baada ya kufanya finishing itakuwa ni presale itakuwa ni dola 135,000. Alafu after finishing kunakuwa ni dola 145,000 after finishing. Kwa maana yake finishing hapo nakuwa tumeweka
Mpaka furniture.
mpaka furnitures.
Yes, kila kitu.
Kwa hiyo ukiingia unakuja na begi lako alafu unaanza kuishi. Kwa hiyo ndo price list yetu ya huu mradi ilivyokaa.
Ambayo hizo price nitaje kwa Kiswahili. Presale ya kwanza ambayo ni hii jengo likiwa hivi, ambayo itakuwa ni hiyo ya dola 125,000 ni sawa na milioni 331,723. Milioni 331,723. Haya, presale ya pili hiyo ambayo sasa jengo likiwa na kamilika lakini haliko furnished itakuwa ni dola 135,000 ambayo ni sawa milioni 358,260. Milioni 358,260. Ikiwa furnished sasa tumeshamaliza kila kitu na furniture tumekuwekea, ambayo itakuwa ni dola 150,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 398. Milioni 398. Haya, ya furnished presale ya pili baada ya kuwa imekamilika hiyo, ikiwa furnished inakuwa ni sawasawa na dola 160,000 ambayo ni sawasawa na milioni 424,600.
Nashukuru sana kaka.
Sasa unaweza hizi price tukizitaja, hii ni neno la mwisho kwa vijana wenzangu. Ukitaja price hii mtu anaona
Hawezi tena.
kama tulivyojenga ndivyo na wewe unavyoweza kununua nyumba.
Usitake kuamka asubuhi tu ukasema nataka kuwa na bilioni nikanunua nyumba. Hao unaoona mbele, umesema kila mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma. Ndio maana umeona sijaanza na wanaume. Mi comedians wote ni marafiki zangu, ni washikaji, ni ndugu. Tunafanya kazi katika level hiyo. Ningetamani wote wahusike kwenye jambo hili. Lakini kwa sasa nimeanza na mama kwa sababu moja tu. Ni mtu ambaye naamini anaweza akaliongelea jambo langu vizuri kuliko mtu mwingine yeyote. Na nilikuwa natafuta mdada, binti ambaye Watanzania kwanza wanatakiwa wamwamini, pili wanatakiwa wampe nafasi ya anachokizungumza waone kama kina make sense. Nimemweka Naila Manga kwa sababu natamani ile thamani ya nyumba, thamani ya kila kitu ionekane pia kwake. Kwa leo nawatambulisha kama ambassador kabisa wa kwanza.
Why not nani yule?
Nani?
Hasma.
Hasma ambaye ulianza naye kazi. Huyu ana miezi 3 sasa hivi cheka tu.
Asma. Sasa kama ulivyosema, mimi lengo langu ni kusupport. Ukiangalia Naila ndo anakuwa kuanzia kwenye numbers na kila kitu. Kwa hiyo ukimassociate kwenye vitu baadhi inamsaidia kukua zaidi. Asma tunaweza tukamrank. Asma ana endorsements kubwa bwana. Ana endorsements za kutosha. Kwa hiyo tukienda tukimuongezea Asma tukamwacha huyu, kuna siku watu hawatomwamini kumpa kazi. Lakini ili wamwamini wanatakiwa waone kuna kazi anazifanya kwa uweledi. Kwa tunampa sisi wa ndani, tunampa kama sehemu mojawapo ya kumtangaza watu waamini na wampe kazi. Ndio maana tunamchagua mtu kama Naila Manga. Kwa hiyo price bwana, nikasema kabla sija
Kabla hujataja price, niwaambie huyu ni mtoto wa bilionea. Damu ya kiaya mwilini. Hawezi kuleta price za njanja za kukamua. Yaani yeye sana sana anarudisha gharama na faida kidogo ili asonge mbele kununua viwanja vingine. Kwa hiyo yani Watanzania wasiogope, kwa price hapa itakuwa affordable kabisa. Kila mtu atanunua majengo atakayokuwa anajenga kijana. Si ndio?
Bilionea kaishasema.